Leo ni Jumanne na masomo yetu ya siku ya leo, somo la kwanza natoka kwenye kitabu cha Nabii Danieli sura ya 3 aya 25 aya 34 hadi 43, na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi ya 35. Tusikilize somo la Injili. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba. Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awewaye talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumishi wake yule akamhurumia, akamfungulia, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni lile lote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni hile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, Msamaria, lakini zaidi msamaha ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu kila mara tunaishi katika hali ya kupungukiwa na kukosa. Hivyo jambo pekee la kutusaidia ni kuwa kamilifu katika msamaha. Kila Mkristo anaagizwa kusamehe na kuomba msamaha pale anapokosa au kukosewa. Watu wengi hupishana na baraka zao kwa sababu ya kushindwa kusamehe na kuachilia msamaha. Tuko tofauti katika maisha ya kiroho. Wengine wanaishi utawa, wengine wanaishi upadri, wengine wanaishi maisha ya ndoa na wanajitahidi kusamehe. Na mara nyingine inafika wakati kuto kuwakosea hata wengine, lakini wengine wameshindwa kujizuia, wamekuwa wakianguka katika makosa wakati wote. Hatuna budi kuwasamehe na kuwachukulia, kwani imetupasa kuwasamehe na kuacha hukumu juu ya Mungu. Ndoa nyingi zimekufa, mahusiano mengi yameharibika, na hata wengine wamepoteza kazi kwa sababu ya kushindwa kuomba msamaha. Wapendwa, tujifunze kuomba msamaha kwa Mungu tunapotenda dhambi. Pia tuombe msamaha kwa wanadamu wenzetu pale tunapowakosea. Injili ya leo inatufundisha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, moyo wa toba huleta amani. Mpendwa, tunasoma katika Somo la Injili, habari za mjoli aliyenyenyekea kwa bwana wake na kuomba kuondolewa deni lake. Tunaona jinsi bwana huyo alivyomsamehe mjoli wake baada ya unyenyekevu alioonyesha wakati anaomba msamaha. Wapendwa, ni vigumu kutunza baraka za kazi, baraka za afya, baraka za ndoa au mahusiano ya kindugu kama hatuna unyenyekevu wenye kutengeneza palipobomoka. Tunapoomba msamaha kwa dhati, inakuwa rahisi kusamehewa na kufutiliwa hatia, lakini tunapokaza mioyo yetu tunasababisha kukosekana kwa amani. Ili tudumishe amani katika familia au katika ujirani wetu na wenzetu, basi sehemu ya kazi zetu imetupasa kuwa na mioyo ya toba, yaani mioyo inayotubu, pia mioyo inayokubali kusamehe. Wengine hata wameharibu afya zao kwa sababu ya kuto kusamehe. Toba na hasa katika kipindi cha Kwaresma ni dawa tosha ya kuponya mioyo yetu. Hakuna hasara katika kunyenyekea, hata kama kosa sio lako, kubali kunyenyekea ili kuketi na kuketi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, lakini zaidi kupata ile amani na utulivu kama Yesu alivyokubali kubeba makosa yetu, nasi hata kama tunaona hatuna makosa, basi tukubali kusameheana makosa yetu, kuwasamehe wengine kwa kutafuta msamaha, ili tuitunze amani iliyo chanzo cha baraka na mafanikio yetu. Fundisho la pili ni kuwa msamaha hauna kikomo. Mpendwa, Petro anauliza idadi ya kusamehe makosa ya ndugu yake. Mtume Petro anatambua kuwa wapo watu ambao daima wamekuwa kero na wamekosea wenzao, yani watu wenzao mara nyingi sana, na hawajali hata kufanya au tendo la msamaha, kuomba msamaha. Tunaona jibu la Yesu kwa Petro ni kutokuwa na ukomo wa kusamehe. Wapendwa, inawezekana wakati mwingine unachoka kusamehe ndugu yako au jirani yako aliyekukosea, au unachoka kumwona aliye adui yako kutembelea au anayekukosea mara kwa mara. Lakini leo hii tunakumbushwa kuwa na msamaha. Msamaha hauna kikomo. Ni jukumu letu kusamehe bila kujali tunakosewa mara ngapi, na sio tu wakituomba msamaha, ila hata kama hawajaomba sisi tuwasamehe tu. Haina maana kuwa kukosekana kwa kiwango cha msamaha ndiyo sababu ya kuwakosea wengine. Hapana, yeyote anayekosa atahukumiwa, lakini tumwachie Mungu hukumu, sisi tukae katika nafasi ya kusamehe. Fundisho la mwisho na la tatu ni kuwatendea wengine yale tunayopenda kutendewa. Mpendwa, tunasoma habari ya mjoli aliyesamehewa deni kubwa na yeye kukataa kusamehe deni dogo. Wakati mwingine inasikitisha, watu hupenda kutendewa mema, lakini wao hawako tayari kuwatendea wengine wema. Ni ajabu mjoli yule, pamoja na kuwa yeye alisamehewa, lakini alimhukumu mjoli aliyemdai kiasi kidogo. Huu mfano ni wetu sote wa Kristo, kuwa sisi tumelipiwa deni kubwa na Yesu kiasi cha kusamehewa uovu, lakini tunasahau kuwa imetupasa kuwasamehe wengine. Pia tumesoma habari za mjoli huyo mwovu kuwa baada ya yeye kutokumsamehe mjoli wake, naye alifikishiwa deni la kuhukumiwa. Ni wazi kuwa tusipowasamehe wengine makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe sisi makosa yetu. Hivyo wakati mwingine tusamehe ili na sisi tusamehewe. Na ni wazi kuwa katika maisha yetu tunaweza kupitia changamoto kuhusu wengine, tunaweza kuwaumiza wengine, kuwajeruhi wengine, lakini hatuna budi mimi na wewe kutengeneza njia Nyingine ambayo itatusaidia kutangaza msamaha. Tukumbuke kuwa wenye rehema ndio watapata rehema, na heri wapatanishi, kwani hao wataitwa wana wa Mungu. Lazima tukubali kuleta mazingira ya amani kwa kutangaza msamaha na kuwa sehemu ya kuleta upatanisho kwa wale ambao wametofautiana nasi, na kwa kufanya hivyo tutaitwa heri na tutaishi baraka za Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume ya Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam.